Ya kuwa ndoa ndiyo chanzo cha utu wetu. Kwanza tufahamu utu ni nini. Utu ni nini? Tukishafahamu utu ni kitu gani, baadaye ndio tutaweza kukielezea kujua kweli kwamba ndoa ndiyo chanzo cha utu wetu. Na yule ambaye kwamba ameona kwamba kuna utu bila ya ndoa, pengine itakuwa bado hajafahamu utu ni kitu gani. Utu ndio arkal kainat. Ikiwa kuna kitu ambacho kwamba katika kiloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina daraja kubwa ni utu. Ikiwa kuna kitu kimeumbwa, kwa sababu sifa zote nzuri machimbuko yake ni utu. Nikikupa kwa jumla, utu ni machimbuko ya sifa nzuri. Yoyote mwenye sifa nzuri yoyote anayo moja katika sifa za utu, lakini utu ni machimbuko wa mkusanyiko wa kila sifa ambayo kwamba ni nzuri kitabia. Unajua kuna sifa nyingine si wewe mwenyewe ukiziona tu zile sifa utajua fulani huyo ana utu, bila ya kuelezewa hadithi, bila ya kuelezewa aya. Mathalan, kusikitikiana. Haiwezekani mtu akumwambia ana utu na yeye hanasikitiko kwa jamii yake. Wana huruma ni moja katika utu, ni moja katika ngome muhimu sana katika utu. Kupendeleana mazuri ni moja katika utu. Kutopenda ugomvi ni moja katika utu. Sasa tukiyakusanya zile tabia njema zote, utaziona hizi tabia hizi zatakiwa kwa wanandoa. Maana wanandoa bila kusikitikiana, ndoa haiwezi kuafikiana, ndoa haiwezi kudumu. Wanandoa bila kuhurumiana, ndoa haiwezi kudumu. Wanandoa bila kutopendeleana mazuri, ndoa haiwezi kudumu. Wanandoa bila ya kustahamiliana, ndoa haiwezi kudumu. Wanandoa bila ya kuweka ugomvi kando, ndoa haiwezi kudumu. Kwa hiyo ndoa kudumu na ndoa kufaa kuitwa ndoa, ndoa kufaa kuitwa hili ni ndoa, ni lazima kupatikane utu. Kwa hiyo ilipokuwa utu ndiyo chanzo cha ndoa, ndiyo chanzo cha utu wetu, kwa sababu kwenye ndoa zitatakikana sifa zote za nini? Za utu. Kwenye ndoa kunatakikana sifa zote za utu ziwemo ndani ya ndoa. Yoyote unayemuona amefaulu katika ndoa yake, jua alikuwa ana utu. Kwa hiyo ule utu ndio chanzo, ndoa ndio imekuwa chanzo cha utu wetu, kwa sababu hata kama ulikuwa wewe huna utu, wakati ukiingia kwenye ndoa tunakwambia sasa ni lazima uwe nao utu, kwa sababu upate kufaulu katika ile ndoa. Mathalan, zamani bwana balozi, mathalan wewe ulikuwa si kiongozi, tulikuwa tukwambia fanya ulitakalo, lakini sasa umekuwa kiongozi, tukwambia ni lazima ujipe sifa za kiongozi. Lakini pale mwanzo ulikuwa hutakiwi wewe kuwa na sifa hizo, kwa sababu wewe si kiongozi, ya nini una sifa za kiongozi? Lakini sasa maadamu umekuwa ni kiongozi, ni lazima uwe na sifa ambazo kwamba sifa kama zile zahitajika kwa kila nani kiongozi. Sasa wewe ulikuwa tunakwambia uwe na utu usiwe na utu, shauri yako, lakini utakapokuwa wewe mwenye kuingia kwenye ndoa, tunakwambia ni lazima uwe na utu. Kwa hiyo njia ya kukufanya wewe uwe na utu hakuna kama njia ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo imekuwa ndoa ndiyo chanzo cha utu wetu, kwa sababu mathalan muhuni, umepita usiku umemwona amekaa barabarani na wajua huyu hajaoa, hushangai. Lakini lao shekhe au mtu wa kawaida ameoa, badala ya time kama hii aweko nyumbani, kakaa tu barabarani, huyu Muona zurura saidi ya kuoa huyu yuko wapi? Saizi walooa wote wako zao majumbani, yeye bado wazurura. Tutamwambia kama hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu kuingia kwenye ndoa ni maana wewe utakiwa uwe na utu, na utu ya kulazimu wewe wakati kama huu umpe haki, uipe haki hii ndoa. Walooa wakati kama huu wote wako zao majumbani, kwa nini wewe uko zako nje? Kwa hiyo ile ndoa inakusababisha wewe ujifungamanishe na utu. Kwa hiyo imekuwa ndoa ndiyo sababu ya chanzo cha utu wetu. Kwa hiyo tukifahamu utu ni nini, ndio tutakubaliana moja kwa moja kwamba hakuna chanzo cha kuweza kuwa wewe una utu kisawasawa kama ndoa. Na dalili kubwa, angalia, hakuna mtumi yoyote ambaye ametumilizwa. Mtumi ambaye kwamba ametumilizwa, utakuta alioa kabla ya kutumilizwa. Kwa nini? Kwa sababu awe na tayari ana nini? Utu. Mitume yote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija, na ndiyo mke aliyeozeshwa peke yake. Mke aliyeozeshwa peke yake ni Khadija, wabakia wote aliwaoa yeye mwenyewe. Kivipi alioa yenyewe? Ndio pale mimi nikawa nasema samahani, maanake madada zangu mama zangu wahaipendi topic hii, lakini nimekuja tu kijuujuu. Pale nikasema ndoa ya siri, nikasema ikiwa ni ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume alioa kwa siri. Nikamwambia Mtume wakati alipokuwa Mtume hata dhahiri hakuoa. Wewe unaambia je, Mtume alioa kwa siri? Mtume kama Mtume, kwa sababu alipomuoa na Khadija alikuwa hakumuoa kama nani? Kama Mtume, hakuoa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya nana Khadija hakuna hata riwaya moja kwamba Mtume aliozeshwa. Sasa wewe wataka useme je, alioa kwa siri? Mimi nikuulize wewe, je, alioa kwa dhahiri? Sasa ila tu sisi katwambia nyinyi ndio oweni, lakini katwambia la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adli, ndoa haisihi ila kwa walii na mashahidi wawili. Wangapi hao? Siri, dhahiri, utajaza wewe, si mimi. Kwa hiyo pale unapokuja ukaelezea, alhasili hatuko kwenye mada hiyo. Mada tuliyoko ni kwamba ushahidi ni kuwa mitume alayhi salatu wassalam haikutumilizwa kuwa kwamba kama mitume, ila baada ya kupewa jambo ambalo kwamba jambo kama hilo ndilo litawakamilishia utu wao, nao ni ndoa. Kwa hiyo utakuta hapa ndoa ni ndio kitu peke yake ambacho kwamba ni muhimu cha kuweza kukamilisha wewe utu wako, sababu wewe kama kuwa mtu ni lazima uwe una familia waisimamia kama ulivyosimamia wewe, na huwezi kuwa na familia ila kwa kupitia ndoa. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an yatuambia, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu viwili viwili, na haiwezekani kwa Mungu kajalia viwili viwe mbalimbali. Hivi viwili viwili kwamba ni kwamba kila kimoja chahitajia mwenzake. Mpaka umeme kuna negative na positive. Pia umeme nao unataka mke au unataka mume. Haitakuwa sisi wenye roho. Miti pia sisi huku huwa hatujui, lakini kama walioishi Arabuni wanajua mitende ni mpaka mitende, minazi, wakulima wote wanajua mitende, minazi mpaka ipaishwe. Sisi tusema kupaishwa, yaani kuozeshwa. Mtende wa kiume uozeshwe mtende wa kike. Mungu kajalia hii ni sunnatahu fil kauni, ndio sunna yake katika ulimwengu. Hakuna kitu ila kakijalia ni viwili viwili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu tumeumba jauzi. Sisi Kiswahili kule kwetu huita jauzi, yani pea mbili. Hata leso ona haitengezi moja. Sijui kama kuna jora ya leso moja inakuja moja, hata leso pia basi refu. Wewe kubali kwamba haiwezekani upweke.
Ukimsikia mtu yeye apenda upweke, hapendi utu. Au kuna mambo ambayo kwamba si ya kawaida, ambayo kwamba ndio fitratullahi allati fatara nnasa alaiha, ndio maumbile ya kikawaida ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kawaumba watu wawe na mfumo huo, maumbile yaliyoumbwa kikawaida ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyajalia, annikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Annikahu sunnatul anbiya wa shi'arul atqiya wa dhikarul awliya. Hii ndivyo alivyoelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mifumo ya mitume yote iwe itakuwa ni yenye kuoa. Kwa nini iwe ni yenye kuoa? Kwa sababu ya kukamilisha al-insania. Kwa sababu wakati wewe unapokuwa umeoa, anayeoa ajua yeye atakulia masulia, responsibility ya kuwa mimi nimeoa, mimi nachukua masulia kwa huyo nimemuoa. Na yule anayeolewa na yeye anajua kwamba mimi nachukua masulia kwa huyo aliyenioa. Kwa hiyo kila mmoja ana utu atakaokamilishe kwa mwenzake, si kwa mwenzake tu. Huyu ana familia, mimi vipi nitakuwa na utu kwa familia yake? Na mimi nina familia, na yeye mke wangu vipi atakuwa na utu kwa familia yangu? Tutakuja na watoto. Huyu ana mashangazi, huyu ana makhalati, huyu ana maami, huyu ana wajomba. Kote sasa angalia namna gani sasa utu wafanya nini? Waendelea. Huyu ana marafiki, namna gani mimi nitakuwa na utu kwa marafiki wa mume wangu? Namna gani mimi nitakuwa na marafiki kwa marafiki wa mke wangu? Namna hiyo. Sasa ule utu, chanzo na sababu kilofanya ule utu upatikane ni ndoa. Kwa hiyo ndio ndoa ikawa ndio chanzo cha utu wetu. Lakini yule ambaye akataa ndoa huwa amepunguza ule utu sehemu kubwa na sehemu muhimu sana katika maisha aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waishi nayo. Tunapoelewa kwamba sababu ya utu, chanzo cha utu wetu ni ndoa, inatubidi lazima pia tuiangalie ndoa nayo ina umuhimu gani. Ikiwa utu wapatikana kupitia kwenye ndoa, je, hii ni ndoa ina umuhimu gani katika jamii? Ina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyotuumba sisi, na yeye akajua kawaida, walillahi almathalul a'la, wakati aloumba hizi kamera, alotengeza hizi kamera, alotengeza hizi TV, akakwambia hii yahitaji umeme, hii yahitaji betri, hii yahitaji sola. Itakuwa ni kinyume wewe uchukue ya sola ndio ukaingiza kwenye nini? Umeme. Kisha sema alikuwa anajaribu, sikujua kama italepuka. Akamwambia makosa ni yako wewe mwenyewe, kwa sababu alotengeza alijua hii haiwezi kwenda na umeme, yaweza kwenda na nini? Na sola. Na alotuumba sisi akatuumba mpaka hivi nilivyo mimi, nikawa kama mimi mwanamume na wewe ukawa kama wewe mwanamke, kisha akatuwekea sasa. Unajua haikuja tu, haikulepuka tu, basi ni wa nani? Mwenyewe alipotuumba alijua kuna transmission fulani yaitwa ghariza, matamaniwa, akayaweka kwa mume, akayaweka kwa mke. Ya kwa mke yakawa yatatamani mume, na kwa mume kwa yatatamani mke. Ambayo hizi vitu viwili vina maghnatisi, magnet, kila kimoja chakimbilia kingine. Haya ni maumbile, hayawezi la yanfak, haiwezi kutengana. Angalia Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, wakati alipofika Madian akakaa chini ya mti baada ya kuwasaidia wale wasichana wawili, akawasaidia bila ya mazungumzo yoyote yasokuwa, kwa nini ninyi hamwendi mkanwisha ule hayawani wenu? Wale wasichana wakamwambia, sisi hatunywishi mpaka wanaume wamalize, sababu mwanzo tuacha wanaume, hakuna ile ladies first. Mwenye nguvu Ndio mpishi. Wanaume wakija na wanaume hawana sikitiko, fanya kazi yao, wakaacha wasichana shauri yao. Nabii Allah Musa akawasaidia wale walipokwenda nyumbani, walipoelezea habari, na hii ndio istishhadi ya wanavyuoni wanaosema kwamba mwanamke anapoona jambo kwa mwanamume la kumvutia mpaka kuonelea kwamba huyu ndo atafaa kwa sifa hii awe mume wangu, ni uzuri awaambie wazazi wake. Wale wasichana walikwenda kwa baba yao wakamwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Ilikuwa hawawezi direct kumwambia baba, mmempenda ule mwanamume, lakini wewe pia baba, na wewe wataka mtoto wako akikuzungumzia mazungumzo, fahamu na ndani yake anayozungumza, usikae tu hivyo sawa. Kulikoni leo mtoto wangu mpaka kunaambiana na nini? Elewa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia mtoto wake Zainab, akamwambia fulani wa kutajataja, waonaje nikuozeshe? Zainab akateka, Mtume akajua mambo tayari hapa. Alifahamu huyu anataja hivi, lengo lake ataka hivi, na huyu amefanya hivi, lengo lake ni hivi. Yule baba akamwambia nendeni ukamwite, akamtuma mmoja, nenda ukamwite, na hapa ndipo mpatakapo. Yule alipokuja alimwambia Nabii Allah Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Hapa msichana alipokuja amwambia, na hapa nataka kuone jamani, wanawake, usifungue dibeti na mwanamume ikiwa waweza kumpa full information, usiwe na swala tena. Hakuja kumwambia babangu akuita, babako mlijuaje mimi? Sisi tumemwelezea, aniita taka nini? Short and clear, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita. Babangu kuita akulipe kwa ile kazi ulioifanya, kuna swala hapo? Shakata ile debate. Lakini leo wewe piga simu ashike mwanamke, halo, nani? Mimi Izudin. Yule shekha Mombasa, habari gani? Umekuja lini? Mzima. Haukujua imetoka wapi yote haya? Yeye mwenyewe kufungulia debate. Wewe sikiliza tu. Mimi Izudin, naam. Babako yupo? Hayupo. Sio, wataka mwambie nini? Subiri wewe, kama anataka kukwambia atakwambia. Karibu nyumbani basi. Baba hayuko, karibu. Sasa nijeje nyumbani na baba hayuko, wewe umenipangia nini? Lakini atafuta njia ya mazungumzo. Angalia wasichana waliolelewa. Amekuja hataki mazungumzo. Hataki mazungumzo. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babangu akuita akulipe. Huku wao washaangusha mshindo. Kule sasa, baba, kuna jamaa huyo tumemwona mashallah, ana adabu, ana heshima, muaminifu, ana nguvu. Baba ashafahamu kwamba mtoto wangu amejigonga, nenda kamwite. Kuja baba amwambia, mimi nataka nikuozeshe. Amekujaje? Nilikwambia mimi nataka mke. Lakini ilikujaje baba amwambie mtoto wake mimi njoo, amwambie huyu mwanamume njoo nikuozeshe? Sababu mazungumzo aliyozungumza mtoto ndani yake yamemeza baba niozeshe. Waila Nabii Allah Shuaib ilikuwa simwambie, mwambie mimi nitaka ufanye kazi kisha malipo tutasikilizana. Inni uridu an ankiha, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika hawa watoto wawili, kwa sharti nikukodishe unichungie. Angalia kazi ya pawa baada ya kukubali kufanya nini? Wo, ilikuambiwe mimi nitaka ufanye kazi kisha malipo uchague, ima nikulipe au nikuozeshe. Muktadha hali kwa atakiwa iwe namna hii, lakini mimi nikuozeshe unifanyie kazi, kwamba lengo ni wewe ufanye nini? Uoe. Na maana kwambia kazi, najua kwamba wewe huna kazi, ni mgeni hapa, kwa hiyo takupa mke, takupa na kazi ya kheri. Leo hakuna wazazi hao. Wazazi vijana, mashallah, nakuona msikitini siku zote wewe sala tano, toa bado sijaoa, una kazi, twende tukakupe mke na kazi. Sunna hii tumeelezewa na Qur'ani ili tuige, haikuelezwa na Qur'ani ni asatirul awwalin, ni Some tu basi namna hii namna hii. Shahidi ni yatakapo hapa kwamba Nabii Allah Musa hajatumilizwa, Mwenyezi Mungu akamwambia kwanza lazima ukamilishe utu, upate chanzo cha utu wako. Na chanzo cha utu wako ni nini? Ni ndoa. Ukija Nabii Allah Yusuf pia utakuta ni hali namna hiyo hiyo, kaoa kisha ndio apate utume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona kwamba kuoa ndio kuweza kuwafanya mitume wawe na utu, wakamilike na utu wao. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumewatumiliza kabla yako wewe mitume, lakini na hao mitume tuliwatumilizia tuliwajalia wakawa wanawake na familia, kwa sababu haiwezekani kupatikana familia hathaminiwi katika jamii, kwa sababu leo kuna watu waacha kufanya baya, si yeye kuwa hataki kufanya baya, lakini akikumbuka wazazi wangu nitawaweka wapi mimi, nitatoa picha gani? Kuna watu hawaogopi kama yeye asema baki yao babangu mimi ni fulani, baki yao ke mimi nimetokamana na familia fulani, lakini wallahi ningemchafua chafua angejuta kuzaliwa. Hata si kwa ajili ya Mungu wala si kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nani? Familia. Ilikuwaje ile familia? Ni nini? Ndoa. Kwa hiyo ndoa ndio ilomfanya yeye akapata utu. Kwa hiyo ndoa ndiyo imekuwa ni chanzo cha utu wake yule. Hathamini Mungu wewe. Hakusema mimi inni akhafu Allah. Wallahi lao mimi babangu si fulani na kuogopa kumtia aibu babangu, lakini angeniona. Utakuta pia saa ingine kwa jambo la hata la halali, hata la halali, mimi wallahi kama babangu si ningeolewa na fulani, lakini napenda, lakini najua nitatia aibu familia yangu mimi kuolewa na mume kama yule. Akimwangalia mume ana dini. Kuolewa, wajua kuolewa ni kuolewa, maadamu itapita kisheria, hata kama mume mathalan hakushika swala kisawasawa, lakini umeozeshwa kupitia wali, tutakwambia wewe ndoa imesihi, lakini kwa kupata mume. Ndio nakumbuka mmoja aliniuliza, ustadhi, yafaa kuoa mwanamke asiokuwa Muislamu? Nikamwambia wewe Muislamu umeambiwa fafar bidhati dini, kwa Muislamu pia tazama mwenye dini, wewe ndio utakuta anakataa Uislamu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mkitaka kuoa mwanamke idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, si ndio? Wanaume siangalia sifa ngapi? Mbili. Mwanamke mmoja. Mwanamke uangalia sifa moja, sio wengine kama mwanamke uangalia nne. Yale ni mambo ya kumuoa mwanamke, lakini kuangaliwa sifa, uangalia sifa. Unajua mali si sifa, wala uzuri si sifa. La, uzuri ni hali, ni mambo. Yale mambo ya kumuolea mwanamke, utaangalia uzuri, utaupenda wewe, penda mnene, penda mwembamba, penda mrefu, penda mfupi, penda mweupe, penda mweusi. Yale mambo. Pesa utaangalia wewe, penda mwenye pesa, penda maskini. Familia utaangalia wewe, penda familia gani. Haya ni mambo, lakini lenye kuchaguliwa mwanamke, sababu ambayo kwamba yatakiwa aolewe ni moja, ni dini. Sema fadhfar bidhati dini, chagua mwenye na dini. Sasa mwenye na dini wewe hawataka kuchagua hata si Muislamu kabisa, yatakuwaje kisha haya? Kwa hiyo kuna watu asema mimi la wallahi sikuogopa kumtia aibu babangu, mimi ningeolewa, mfano ningeolewa na mchezaji mpira, au sijasema kuolewa na mchezaji mpira ni aibu, ni mfano tu, isifahamike vibaya. Ningeolewa na mwimbaji, ningeolewa sijui na mfanyi jambo fulani, sijui ningeolewa na jambo fulani, lakini naogopa mzee wangu bwana, babangu shekh, mamangu shekha. Maana babangu atoa mawaidha msikitini, mamangu ndo atoa mawaidha madarasani. Sasa lazima mimi nitafute angalau kiji shekhe. Sasa umeona kaacha kufanya jambo la halali kwa kuchunga kitu gani? Utu.
Nikiolewa kwa namna sivyo itakiwavyo niolewe hivi, kwa sababu kuolewa ni kukamilisha ule utu, itakuwa utu haujapatikana. Kwa hiyo imekuwa utu, ile ndoa ndiyo chanzo cha yeye kupata utu, ikiwa atakuwa ameolewa kwa namna itakiwavyo kuwa yeye ameolewa. Unajua jamanini, si kila ndoa zastahiki kuitwa ni ndoa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema hadithi moja ambayo kwamba wengine waifahamu makosa, kwamba kuolewa ni utumwa, kuolewa ni utumwa. Wakaona maana ya utumwa hapa imezingatiwa kama maana ya utumwa ule wa utumwa wa kununuana. Yaani kuolewa ni kuchukua majukumu. Aangalie mmoja wenu atamweka mke binti yake kwa mtu ambaye kwamba atamtumia aina gani. Leo kuna wasichana wameingia katika ndoa tena kwa kupigania, hawaoni wasikii, ni huyu atakayekunioa, kuoa wewe ni wa mimi. Mwanangu huyu mume hakutulia. Atulie asitulie, mimi namtaka huyu, sitaki mwingine, sioni sisikii. Sasa amekuwa na yeye ameona na amesikia, ataka kutoka, haiwezekani kutoka, yuwajuta sasa. Mume ana, yaani mume unaye kama mume amemuoa, lakini si mume, na wazazi hako nao. Takiwa tuwe makini, kwa sababu ni kama nilivyosema, ndiyo chanzo cha utu wetu. Kwa hiyo angalia ule utu je, pale unapokwenda utaupata huo utu? Sio na ukaukosa kabisa. Leo ni wengi walalamika, wameolewa lakini hawajui faida ya kuolewa. Mume akiwa kazini uko kazini, akiwa nyumbani uko kazini. Sasa hajui yule mume ameoa mke, ameoa kazi. Hii ni kweli, mimi nakuelezea, niko kwenye fildi hiyo. Matatizo mengi kwamba waume au wake wengine nao wake hamu yao kazi, kuna mwanamke kubwa akimbilialo yeye ataka akamilishe mambo ya harusi, hana future yoyote. Future yake kwamba kila endapo atavaa nguo mpya basi. Basi wanawake akili zao ziko kwenye baadhi ya wanawake, si nyote, wengine ni wazazi damu kwa kweli. Fikra yeye namna gani mimi nitanunua nguo mpya, namna gani nitanunua mapambo mapya, namna gani. Basi yeye hangaika, ukimuuliza hasa, wewe sijakuona na nafasi nikasikia leo uko ofu, uko nyumbani wakana shemeji, baba wewe ndio mbio mambo kazi. Hebu nieleza ukhti yangu, hii mbio endao kuna jambo gani wewe unataka kufanya hasa? Ukitoka na harusi angalau na nguo, kwani wewe wakauchi? Kuna mwanamke hivi aweza akaalikwa harusi akawa hana nguo nyumbani? Haiwezekani. Lakini hatosheki yeye kutafuta kitu ambacho kwamba hata hakina maana. Na ndio ukaona leo ndoa za leo hazina utulivu kwa sababu kumefeli upande mmoja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea malengo ya ndoa. Sikilizeni makini hapa. Alikwambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Moja katika alama za kuonesha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ni kwamba ametuumbia katika nafsi zetu, yaani katika sisi wanadamu. Na hapa ndio Imam Shafi akasema min anfusikum, katika sisi, haifai kuwa jini. Sije ukasema mimi mke wangu jini, tutakwambia hujaoa, kwa sababu Mungu amesema min anfusikum, jini katika wewe. Jini wao na wao wanawake wa kijini waone kwao kwao kwao. Mwanamke akijie na tumbo la mimba, we umetoa wapi mimba hii? Mimi niliolewa na jini, utakula mboko. So Mwenyezi Mungu amesema wazi, min anfusikum azwaj, katika nafsi zenu kukatolewa wake. Lengo na madhumuni litaskunu ilaiha. Hapa ni kwa mpakati, litaskunu, ili sisi wanaume tutulie kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi mmetulia. Lakini sasa Mungu alisema kwamba sisi tutatulizwa na nyinyi. Kwa nini nyinyi mtulize sisi? Kwa nini hakusema mtulizane? Lazima tujiulize swala. Sisi tumeambiwa kwamba nyinyi kazi yenu ni kutupa sisi nini?
Utulivu. Sisi hatukwambiwa, hakuna katika aya kwamba sisi tuwape nyinyi utulivu. Unajua kwa nini? Maana imada sasa yahusu nyinyi tu wanawake. Samahani, vumilia. Nena cha kipozeo ndio haki, lazima ichome chome. Kwa nini? Mwajua wanawake, kwa nini tukaambiwa sisi nyinyi mtatupa sisi utulivu? Hatukuambiwa sisi tutawapa nyinyi utulivu. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wenye kuhangaika, nyinyi ni wenye kutulia. Si tuhangaike, tukija tupate utulivu kwenu nyinyi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Taha alipomwambia Nabii Allah Adam, tahadhari na shetani, wewe na mke wako, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asiwatoe peponi, wewe utasumbuka. Hakwambia mtasumbuka nyinyi wawili, alimwambia Adam peke yake atasumbuka, sababu Hawa tofauti hina huko nyumbani, Musa Adam kuringa huku kiringa huku, mzengelea chakula, mzengelea mavazi, mzengelea TV, mzengelea ye Hawa makini uketizie nyumbani kusoma WhatsApp. Lakini Hawa Adam akirudi, Hawa mwenyewe hana hajatoka, amkande miwano kama tulivyoambiwa na balozi, bebi amwite bebi, amwite. Lakini sasa tumekwenda kinyume. Mke wangu ameenda kazini kuanzia asubuhi na mimi nimeenda kazini kuanzia tena, pengine mimi kazi yangu ya kukaa kungojea saini tu nitie. Kwa hiyo mke wangu ndo kupanga mafaili, kujua hesabu ya kiloingia kilotoka, akirudi alotoka zaidi nani? Ni mke. Sasa badala yeye anipe utulivu, yeye ametoka na mimi nimetoka. Sasa ndo pale ukisikia hata licha kuitana bebi, babu yake fulani na sijawa na mjukuu. Sasa utakapopata mjukuu aitwa fulani. Sasa msingojee wewe unizeesha, mimi nataka unirudishe chini uniite bebi. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka hikma kwamba nyinyi wanawake mtupe sisi utulivu, kwa sababu wewe kupanga hukupangwa wewe utumike. Sijaja kusema mwanamke asifanye kazi, lakini ndio hikma. Na ukitaka kujua chanzo cha kukosa utulivu ndani ya majumba ni kwamba wanawake hawakutulia nyumbani. Sijakwambia acha kazi, lakini jua wewe ndiye ulotakiwa umtulize nani? Unitulize mimi. Yaani umtulize mumeo. Sijakwambia mimi naye wa kunituliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya ni kwa hikma kubwa, na hapa nimemjibu shekhe wangu aliponiambia habari ya majina kwamba huku kuitana majina mazuri baina ya mume na mke si uzungu. Jamani, sisi kila kitu tusomeni dini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuita na Aisha Humaira. Humaira, na wengine mwandika Humaira, hakuna Humaira, ni hu kwa he, Humaira. Ya, nini maana yake? Chekundu changu. Humaira, chekundu. Na wewe wako kama ni muite Black Beauty, usimuite White Coffee tu tayari julikana. Kwa hiyo kuna mambo mengine tusihesabu ni uzungu. Wakati nao umeisha. Mkitaka niongezewe mwambieni bwana balozi tu, naibu akitoa amri pale inasikilizwa tu. Kwa hiyo kuna mambo jamanini, wallahi Waislamu lao tungekuwa twaisoma ndoa na twaitabikisha ndoa kama ndoa, tungekuwa hakuna matatizo kama haya. Bali sisi tumekuwa kinyume, twasoma ndoa kupitia mitandao na sinema. Na hili nataka kulitanabaisha sana. Wallahi vipindi vingi vimewekwa kuzidi kuharibu ndoa, havikuwekwa kutengeza ndoa. Umuone fulani namna anapomkhini mumewe ndo anaishi vizuri, na akasema kumbe ukihini nyimo itakusaliti huku, ndo kusaliti. La, hakuna, huwezi kuipata ndoa ambayo kwamba yastahiki kuitwa ndoa kama kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, namna gani walifanya mzaha, namna wewe fikiria bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kukaa na mtoto ambaye kwamba manake na Aisha, Mtume ni mkubwa na Aisha zaidi ya miaka 30 na au 40 na aweze kuwa ni mkewe, mara washindana mbio, shindana mbio. Leo watu wake na waume pengine hawaonani mpaka kitandani tena ndani ya bedsheet ndio wanaanza kuzungumza. Hii sio Uislamu. Angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alimuona na Aisha, na Aisha kilikuwa kama swara, yani kembamba, wakashindana shindana kwenye desert mbio, na Aisha ni kembamba, akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati walipokuwa kabla ya Fathi Makka, baada ya vita za Khaibar, baada ya mwaka wa 8 kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo na Aisha ashaanza mwili kujaza jaza sasa, wakashindana na Aisha likamchoma sana kushindwa na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usikasirike, hadhihi bitilka, wakumbuka siku ile ulinishinda na mimi hapo kushinda, pale ulikuwa huna manyama manyama, lakini leo utulize. Angalia sahaba atuelezea, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Fathi Makka au Sulhu Hudaybiyah, akiweka mkono ili Ummu Salama apande ngamia. Leo sisi waambiwa wazungu wafungulia wake zao magari, wakaona ni uzungu. Yaani wewe kufungulia mke wako gari waona ni uzungu. Na Mtume wajua ngamia alikuwa hawezi kumpanda, hata mwanamke hawezi kupanda mpaka asaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akimwekea mkono ili amsaidie kupanda. Lakini leo sisi wengine huo pasa aonekane shekhe mzima wamfungulia mke wake gari. Na sisi ukiona mtu amemfungulia gari mkewe, jua mambo matatu. La kwanza, ima gari jipya au mke mpya au mlango mbovu. Manake gari likiwa jipya, hey nana, usije ukalivunjia hilo gari langu. Au mke ni mpya sasa wamdekeza, au hatoweza kufunga ule mlango mbovu, sasa sharti ufungue wewe na ufunge wewe. Lakini jamani, haya si uzungu. Unaposoma wewe ukiangalia ndoa, angalia na Aisha anapotuelezea, tulikuwa tukipigania kopo. Wajua zamani alikuwa hakuna chawa, ni watu waoge kwenye ndoo, na ndoo kuna ile ya kuchotea, nyinyi mnalitaje? Kata kata au kopo, yote mawili. Haya, ita yote mawili, kata kopo. Sasa na Aisha asema tulikipigania ile kata kopo, yeye aitaka na mimi naitaka, maana walikioga, maana walikioga. Leo wewe kwa choni bwana balozi mwite nana njoo. Ah, hata wewe basi mtu mzima mwambie nenda chooni. Kwa hiyo hizi ndoa zetu tunazifanya ni kama kitu, yani ni culture, utamaduni. Mimi siwezi kuzaa mpaka nioe basi, lakini hatujui ni kwamba ni kitu cha kuleta utu katika maisha yako, utu katika maisha yako. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani aelezea, asema man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad a'anahu ala shatri dini. Mwenyezi Mungu akikuruzuku mume mwema wewe mwanamke, akakuruzuku mke anayesilihi kuwa mke. Tena hapa amesema salihatan, yani mume anayesilihi na mke anayesilihi. Kuna tofauti jamani, ni wema na kusilihi. Aweza kuwa mtu ni mwema lakini hasilihi kuwa mume. Bakhili hakuna kama yeye, jeuri hakuna kama yeye. Ni mwema na Mola wake, lakini hasilihi maisha na wenzake. Unajua, simuone, si kila shekhe ajua kukaa na wake bwana. Hakuna mashehe wengine ukisikia habari zao kusema mimi sitaki tena kuolewa na shekhe, wala usitamani kuolewa na shekhe. Jamani, dini, ndoa ni dini mbali. Ndoa, yani ndoa ni kitengo maalum katika dini. Mtu aweza kuwa ni hodari kwa ibada, lakini si hodari kwa ndani ya nyumba. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli. Hakusema mbora wenu, asema mbora wenu ni yupi? Ni yule anaye hodari kutoa mawaidha, hodari kukaa na watu, hodari kuzungumza na watu, hodari kwa community, hodari kwa familia yake. Kuna watu hawajui Kukaa na familia, hawajui kukaa na familia, hajui hata kumwambia mkewe I miss kabisa. Kuna watu namna hiyo, yaona mimi mwambiaje I miss bwana. Hata nakumbuka mimi kuna mdogo wangu siku moja alikuwa akiniambia, lakini ustadhi, kusema urongo, mwambie mke wako I miss you. Nikamwambia kwanza umejuaje kwamba mimi nimesema urongo, kwamba mimi si miss? Sasa mimi nakwambia kama mimi mathalan sikumisi, nimwambia I miss you, akamwambia hujaoa. Amwambie mke wako akuuliza vipi umemisi mume wako? Hata sijakumisi. Haiendi namna hiyo. Ndio bwana, mimi sitosema urongo. Mwambia hujaoa ndugu yangu, hivi sasa utasema hutosema urongo. Na usipomwambia mkeo maneno mazuri, Mungu kusaliti utaenda kumwambia hawara. Kufungika kila nikifunga nazidi kuona wewe. Kumbe wewe umeamsha mpaka wenye hoteli wamechoka. Kwa hiyo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mungu akakupa mume anayesilihi kuwa mume, na wewe Mungu akakupa mke anayesilihi kuwa mke. Mungu amekusaidia nusu ya dini. Subhanallah. Yaani nusu ya dini yote iko katika maisha ya nini? Kwa nini iwe katika maisha ya ndoa? Kwa sababu wewe takiwa uwe na utu. Kwa hiyo na chanzo cha utu wako ni nini? Ni ndoa. Dini yote imegawanywa sehemu mbili. Sehemu moja ni ndoa. Sema ndoa tu, ndoa si tu bwana. Ndoa ni kujua namna ya kuweza kuishi na wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na anakwambia Mheshimiwa Bwana Balozi, hadithi hii ni muhimu hasa kwa ninyi viongozi, kwa sababu viongozi wengi wataka shabia, wataka utu, wataka wafaulu kwa watu. Lakini mimi nakwambia hili halina shaka, anayefaulu nyumbani atarajia atafaulu popote, lakini si kila alofaulu nje amefaulu ndani. Kuna wengi wallahi wakiingia nyumbani ushikiwa pua, na nje watu akipita kama shekhe, vipi, habari nzuri, salama, karibu bwana, lakini nyumbani akiingia kilosimama hukaa, kilokaa hulala, kilolala, hunyeti na mguu. Wallahi mimi naelezea vitu nimeviishi, nimeviona, tena kwa mashekhe, na kuelezea kitu kwa mashekhe wanalilia kwamba wao baba yao akisafiri kwao ndo raha, wallahi lazim, na hawajaliwi wakimpigia simu baba utarudi lini, kwao ni mzigo wakisikia baba yuwaje. Siku baba akisafiri watamani watoe kafara kwa furaha. Faulu nyumbani kwako, heshimu nyumba yako. Khairukum, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum, mbora wenu mkitaka kumjua si yule akisimama mbele za watu kila watu washangilia, bado bado tataka. Khairukum li ahli, ni yule hodari kuishi na familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na yeye asema mimi ndiye mbora, yeye ndiye mbora. Ukitaka kujijua wewe ni mbora, jiangalie ukiwa huko nyumbani, vipi watoto wako wanapozungumza na wao. Je, wakupigia call? Sio wewe mpaka ukipiga simu watoto wako, hebu nipe. Watoto wakimwona mama yao kila mmoja, ma baba huyo nipe na mimi. Ukijiona watoto hawakuulizi, jihesabu. Nakwambia kweli ndugu yangu, nakwambia kweli wallahi. Tena kuna wazazi wengi sisi tunajiona ni watu tumefaulu, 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 lakini tujiangalieni hapa. Hiki ndio kipimo cha kweli. Khairukum, ukitaka kujijua ni yupi mbora. Kwa nini awe ni mbora huyu? Kwa sababu ndio amekuja kwenye machimbuko ya utu. Wewe uwe mtu lakini kwako huna utu, haina faida utu huo. Kwanza kuwa na utu ndani ya nyumba yako. Kwa nini washindwa kuwa na utu ndani ya nyumba yako? Kwa nini? Kwa hiyo utu utakapokuwa umeambiwa una utu, ikiwa ndani ya nyumba yako huna utu, bado hujafaulu. Kwa hiyo angalia nikaha namna gani imepewa sehemu nusu katika dini, kwa sababu ndiyo imekusanya utu wote. Nimalizie kwa mazungumzo yangu kwa kumpa na mimi, kama utaniruhusu bwana balozi, na mimi na nasaha yangu nataka nitoe upande wako, sijui utaniruhusu, si heshima, lakini ndiyo dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana.
Na nasaha ubora ni njia ya ile kutoa nasaha, lakini nasaha siku zote haiwi mbaya ikiwa umeitoa kwa namna alivyosema Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'idha, yani mwanzo tumia akili kabla ya neno, akili kabla ya neno. Makosa mingi tuyafanyao sisi hutumia neno kisha baadaye ndo kutumia akili. Yako wapi? Tumia akili kisha ndo utumie neno. Maanake ukitumia akili utatazama ni neno gani hapa ambalo kwamba lastahiki lizungumzwe. Mimi nimekupenda sana sana tena sana, na kama nilikuwa nina uwezo kama mimi ndo nichagua kiongozi, ningesema nimeshakupitisha wewe ndio uwe kiongozi. Lakini nataka nikwambie wasia wangu kutokana na Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu, akatutaka sisi tumwabudu kama yeye Mwenyezi Mungu. Lakini angalia huyu Mwenyezi Mungu sura alivyokuwa ni Mwenyezi Mungu, huyu Mola wetu alituambia, jamani, mimi naomba mniabudu, lakini msiniabudu hivi hivi tu kwamba mimi ni Mungu tu. Mimi na mambo nawafanyia haya mambo niliyowafanyiao ndio mimi nataka mniabudu. Kwa hiyo nakwambia kama mzee wangu, kama mzazi wangu, kama kiongozi wangu, najifahari na mimi kukuita kiongozi wangu, maana nimetamani na mimi niwe kwenye nchi yako kwa maelezo yako nilikuelezea. Ukitaka walioko chini yako wawasikilize, chukua mfumo huu alioweka Mwenyezi Mungu. Ni mfumo mzuri sana. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, liilafi quraishi ilafihim rihlata shita'i falyabudu, simame hapo, falyabudu, tumwabuduni, falyabudu, jamani, mwabuduni rabba hadha albayt, huyu Mola mwenye hii Alkaaba, yani Mola aliotengeneza alioiweka msikiti wa Maka. Kwa nini tumwabudu? Akasema sifa mbili, alladhi at'amahum min ju'. Kitu cha kwanza, hakikisha mwananchi aliyoko chini yako hatolala na njaa. Hakikisha, angalia mfumo Mwenyezi Mungu alioweka kwamba wewe niabudu, kwa sababu mimi nakuhakikishia wewe riziki yako nimekudhamini, huwezi kulala na njaa. Alala na njaa ametaka yeye, kwa sababu anatafuta zaidi kitakiwacho. Lakini Mungu akadhamini, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi. Lakini sisi guarantee ya Mungu hatuikubali. Mtu zingine anakuambia mimi sasa maisha yangu makini bwana, mashallah, sasa amenikubali niishi hapa Zanzibar, nimedhaminiwa na makamu wa pili wa rais bwana, na shida gani? Mimi nimesahau dhamana ya Mungu. Kisha mimi na imani leo kudhaminiwa na makamu wa rais ndio ati nimesha nataka ile dhamana ya Mungu mimi kwangu niamini. Mungu ameamini, illa ala Allahi rizquha. Sasa umeona Mwenyezi Mungu atuambia falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum, maana kwamba usitake watu wakusikilize, ila hakikisha mwanzo hawana njaa. Kitu cha pili, wa amanahum, wasiwe waoga. Hakikisha waishi kwenye nchi yako kwa amani. Wakiwa utawafanya watu wasiwe waoga, watu waishi katika nchi yako kwa amani, lazima wakusikilize, hakuna budi. Maanake Mwenyezi Mungu atuambia huu ndio mfumo wa kusikilizwa, huu ndio mfumo wa kutii, sababu mwanadamu yote mwenye akili akijiona yuko kwenye amani, akijiona riziki anaipata, kwa nini simwabudu Mola wangu? Nataka nini tena? Kwa hiyo haya mawili mkiyahakikisha, mimi naamini hamna haja kuweka mabango, hamna haja kuweka mitingi, hamna haja ile ikiwa watu hawatakuelewa ni wao hawatotaka. Lakini haya mawili ndio mambo ya msingi, mingine yoyote ati kufanya sijui umeme uweko masaa 24, watu huishi na umeme, bali wengine hukuwa na umeme hakuna, lakini hujasikia mtu amekuwa na mishumaa. Maisha ya zamani nimewahi, uliwahi kusikia mtu amekuwa shoti na kandili na karabai sijui. Lakini vitu vya msingi ni kula na amani, kwa sababu amani ya kusanya elimu, hana elimu mjinga hana amani. Amani ya maanisha matibabu, mgonjwa hana amani. Ni amani wapi wewe? Kupiga kelele huku, Na huku nini pressure, huku sukari, huku na matibabu hakuna, hakuna amani. Lakini ukihakikisha amani hiyo, amani ni darasa kamili, lakini wewe waelewa zaidi, mimi ni ukumbusho tu, wewe waelewa zaidi ni vitu gani ambavyo kwamba hasa ndio mubarirati amani, ndio ambazo kwamba ni msingi au ni chanzo au ndio log ambayo kwamba imebeba ya kuambiwa hapa kuna amani. Kwa hiyo mimi wasia wangu mfupi ni hunu, kama nilikuwa nastahiki kutoa wasia, manake wewe leo umetuhusia sana mashehe. Ramadhani tudarisishe watu vizuri, tuwakurubishe, tuwaweke watu wawe karibu zaidi na Mola wake. Hao umeona ni wasia mzuri, maana tupotezao watu sana ni sisi mashehe. Sisi mashehe, sisi ndio tupotezao umma, sisi ndio tupotezao jamii, sisi ndio tuwafanya umma wasiangalie haswa lile lengo ambalo kwamba wao watakiwa na Mola wao, tukawapeleka mahala wakawapigania vitu ambavyo havistahiki wala havina uzito. Tumepata watu wa kutupelekeshea serikali uzuri, alhamdulillah. Wewe si haba, wewe shughulika sasa, uabudu huna dhiki, wafikiri hawalali hao. Kwa hiyo hani hata akimwita hayua itikie vipi? Kwa hamu ya umma, kwa hamu ya wewe ulale salama, kwa hamu ya wewe usivamiwe, kwa hamu ya wewe usikose chakula. Miskini, Mwenyezi Mungu atawapa uwezo na wahifadhi. Sisi alhamdulillah tuko bardi kule, umekuwa unena hii duniani ni hivi, utalia duniani ni haya, peponi iko vipi? Makini au makini haikuja bure, ni kwa ajili ya ukosefu usingizi wao, maana wao wakilala halas, maanake kama ulioko kwenye boti lile, tena boti lenyewe la jahazi lile la Tanga, si haya sasa mdidita lukisha kutega itakwenda Dar es Salaam atalala, ikifika Dar es Salaam italia ala. Lakini yale ya matanga baba, ukizubaa uona umegeuza wewe, badala ya Dar es Salaam waviona uko Nungu. Sasa maskini sangine utaweza kuona wamezeeka, ukaona kwamba ni majukumu yetu sisi ya kutuhifadhi sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawaamini insha Allah Taala. Na sisi tu ambao kwamba tumepata watu wa kutuletea amani, tuangalie shughuli ambayo kwamba yatuhusu. Kwa hiyo viongozi wenye kuzungumza wa dini kama nilivyosema, hasa kipindi cha Ramadhani, tuhimize watu namna gani watashikamana na ibada katika mwezi wa Ramadhani. Nimalizie kwa mambo matatu tu kuhusu namna gani tutaikurubisha Ramadhani. Mambo matatu tu, ni mengi sana lakini ni mambo matatu. Jambo la kwanza, kweli waweza kumpokea mgeni ikiwa humjui? Waweza mwambie bwana, tutakwenda bandarini kumpokea mgeni. Mgeni gani? Hata simjui, wewe twende. Sasa wewe kweli utajiandaa vipi kwenda kumpokea yule mgeni? Hapa namaanisha ni muhimu mwanzo tuijue Ramadhani ni nini. Ramadhani ni nini? Tukijua Ramadhani ni nini, tutajua namna ya kuipokea. Na kubwa zaidi, vipi Ramadhani itakupokea na wewe? Waweza kwenda kumpokea mgeni, mgeni akwambia sitakupokea wewe. Kwa sababu kuna saa nyingine mtu kumpokea yule mgeni na yule mgeni naye akaona sifa alokuja kunipokea ni nani. Mathalan, ni mfano, lao mimi ningekuwa nimekuja bandarini nikamwona mheshimiwa uko pale, ningeona jambo la raha sana kujua alikuja kunipokea ni kiongozi. Sasa saa nyingine alokuja kupokea ni mtu ukimwona wewe mbona huyu wewe si kuja kunipokea si mimi bwana. Wewe angalia nyuma, yeye yule kwambia welcome welcome, wewe angalia nyuma, maana yake ni mimi mwenye kupokea. Sasa lazima tuelewe, unajua hii miezi ya Mwenyezi Mungu ina hisia kama sisi tulivyo, lakini sisi hatuihisi, lakini ile miezi hatuhisi sisi. Usije kama wewe utakuipokea Ramadhani, Ramadhani sikuja kwako usinipokee. Kuna watu, kwa nini? Kwa sababu wewe huijui thamani yake. Kwa hiyo tujue thamani ya Ramadhani na tuwe na hamu kwamba kiwa sisi hatukuijua itakataa kupokewa na sisi, itakuja yule mgeni lazima atakuja, lakini wewe ukimpokea atakubali kupokewa na wewe? Kwa hiyo lazima mwanzo tuijue Ramadhani. Kuijua Ramadhani ni vipi? Kujua yaliyomo ndani ya Ramadhani.
Wewe watakiwa ufunge. Ni mambo gani ambayo kwamba kufunga ni nini? Waweza kukaa na njaa kwa wewe hukufunga. Yanayoharibu kufunga ni mambo gani? Yanayolazimu kwa anayefunga ni mambo gani? Kadhalika kuipa haki Ramadhani baada ya kufunga. Ramadhani ni mwezi waja, si wa biashara ya pesa, ni biashara baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Hata kama utafanya biashara ya kuuza, biashara ya kununua, lakini umuhimu kama alivyosema, kila ukimpunguzia mwenzako wajipunguzia dhambi zako. Kila ukimpunguzia mwenzako, kila ukimsahilishia kupata, wajisahilishia kupata na wewe kwa Mola wako. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi ukifanya jambo moja wapata mara 70. Hakikisha kabla hujajipangia wewe kufuturu, jirani yako namna gani? Kabla hujajipangia wewe kula, jirani yako namna gani? La mwisho pia Ramadhani jamanini, tusiwatupe waume, msiwatupe waume zenu. Maanake nyinyi wanawake kusema kweli mwatunyanyasa Ramadhani. Wallahi mwatunyanyasa, wallahi mwatunyanyasa. Yaani kuna watu mpaka warai na kupiga magoti, mke wangu tafadhali leo usiende tarawehe. Jamanini, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Hii aya ukisoma malengo na madhumuni, zamani ilikuwa Ramadhani ikija hakuna kuonana mume na mke, lakini maswahaba wakajulikana kwamba wako na hali taabani. Mwenyezi Mungu akawaambia alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mungu anajua kwamba mlikijikhini, wengine mpaka wakaenda kufanya jambo ambalo kwamba halifai. Ana Ramadhani mtupikie uji wa bada, vitu moto moto, kisha enda kashike tasbihi, haitotoa ule moto, sio bwana? Mabodini, makastadi, mafaluda, sijui samaki wa kupaka. Kisha wewe unaambia mke kila nkija umekajua mswala tu wewe, hayatokuwa. Kwa hiyo ile pia ni ibada kwa ufupi, maanake ushahidi, hakuna mwanamke aendao saluni Ramadhani. Kwa nini? Hakuna mwanamke atiao hina Ramadhani mpaka ile kesho ni sikukuu, tena hatiliwi mume, hutiliwa hoyo sikukuu. Kama mimi ningemwambia na wewe lala na sikukuu wewe, maana kumtilia mimi umemtilia sikukuu, si haki, si haki, wallahi ni makosa. Na nyinyi wanaume pia msitie kwamba tahajudi sana, hii pia ni tahajudi bora. Kesha na yeye mwambie yeo tuue Mayahudi leo. Maana kuna bwana mmoja alikwenda kumshtakia mke, alikwenda kumshtakia mumewe kwa shekhe, akamwambia mume, shekhe, huu mume wangu bwana mpaka umweke nadhiri ndo alale na mimi. Hebu nitolee darasa la kuelezea umuhimu wa mume kulala na mkewe. Shekhe siku hiyo akaporomosha mistari, akaelezea asema, mtu mwenye kulala na mkewe ni kama alioua Yahudi. Yaani ukilala naye mara moja umeua Yahudi mmoja, ukilala naye mara mbili, akaona kumbe sababu za kupata kuua Mayahudi kazi rahisi. Siku hiyo akija akamwambia, akamwelezea mke wake, mke wake naye akasikiliza ile darasa. Sasa akawa mume humwambia, mke wangu twende tukaue Mayahudi. Mara moja, mara pili, mke wangu twende tukaue Yahudi. Mara tatu, mke wangu twende tukaue Yahudi. Mara ya nne, ule mke alimwambia, wewe sasa uwa Mayahudi na soko Mayahudi. Bwana hapa natosha, inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nisiwe mchoyo wa fadhila, nirudi tena kuwashukuru na nyinyi mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awatakabalie, awapambie mambo yenu kama mlivyowapambia. Miskini hawa wana furaha kuwaona walioweka kongamano kama hili, wamefarijika sana kwa ujio wenu, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawafariji katika mambo yenu.